Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Rais Uhuru Kenyatta hii leo amehudhuria ibada ya misa katika kanisa la PCEA St Andrews ambapo aliwakabidhi upya cheti cha chuo kikuu cha Presbyterian. Chuo hiki kilikuwa kimepokonywa cheti hicho baada ya kukosa kufikia viwango vinavyostahili kulingana na Tume ya Elimu ya Vyuo Vikuu. Vilevile amewarai washikadau wote kuipa elimu hadhi inayostahili kwa manufaa ya taifa.
Ikiwa imepita miezi 4 tangu cheti cha chuo kikuu cha Presbyterian kufutiliwa mbali na aliyekuwa waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i, Rais Uhuru Kenyatta amewakabidhi upya cheti cha mamlaka ya muda. Haya yalijiri baada ya chuo hicho kukosa kufikia viwango vilivyowekwa na Tume ya Elimu ya Vyuo Vikuu. Rais Kenyatta alisema haya katika ibada aliyohudhuria katika kanisa la St Andrews PCEA jijini Nairobi. Aidha, amehimiza mamlaka ya chuo hicho kuendelea kufuata kanuni ya serikali, kwani kwa njia hiyo chuo hicho kitaibuka kuwa nguzo ya elimu, sayansi, uvumbuzi na utafiti kama ilivyonuiwa na waanzilishi.
Your commitment to establish the Presbyterian University of East Africa as a top-notch institution of higher learning is reflective of your enduring spirit and action to progress the training of our people. The government of Kenya is cognizant of these efforts and commends you. I am also aware of the advancements made at the university, which has now met the standards required for reinstatement of the letter of interim authority. I am therefore pleased to announce today of the reinstatement of the letter of interim authority to the university and to present a copy of this decision to you.
Pia amewapa changamoto viongozi wa dini kuwa mstari wa mbele katika kupigania hadhi za kweli katika jamii, akisema kuwa si vyema viongozi wa dini kuwa kimya ila hali jamii inaenda mvange.
We are scared to speak and to say the truth, and yet we see ill deeds, fearing what will somebody say, what will somebody do. We must speak out because these people are supposed to be your servants. These people are supposed to be working for you, including myself. So we must never fear to speak when we see somebody doing wrong.
Huku msimu wa mitihani ya kitaifa ikiwa imekaribia na habari kuhusu wizi wa mitihani kutanda, Rais ametetea juhudi za serikali kuhakikisha maadili ni thabiti katika sekta ya elimu na kuwataka wazazi wawe vielelezo kwa watoto wao. Tayari Wizara ya Elimu imeweka mikakati ili kuwaadhibu vikali wale watakaohusika katika wizi wa mitihani, ikiwemo kupokonya wazazi vyeti vya elimu, hatua ambayo imeibua hisia changamano miongoni mwa Wakenya.